Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.
Ye bana, masaa kadhaa yaliyopita tuliona kwamba DC wa Instagram, namzungumzia Mwijaku, aliposti video ya pamoja wakiwa na Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi, lakini pia mkurugenzi wa Wasafi Media. Ile video ni ya muda kidogo ya mwaka uliopita wakiwa nchini Katari kwenye kombe la dunia, na kwenye ile video Mwijaku baada ya kuposti aliweka caption ndefu sana akimshukuru Diamond Platnumz, kwani ile hela ambayo aliipata katika ubalozi wa Wasafi Bet ndo hela ambayo alianza nayo mtaji kwa kununua kiwanja, lakini pia baada ya hapo ndo ujenzi ulianzia hapo, baadaye ndo akaja akapata deals nyingi. Sasa caption ilikuwa ndefu sana, aliweza kumshukuru Diamond, lakini pia aliweza kumshukuru Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia baadaye akaja akaenda mbali sana akamshukuru Zuchu na akaacha ujumbe kwamba mwaka huu Diamond sasa anatakiwa amuoe Zuchu. Damn, this is good for the game. Na watu baadaye wakaja wakachukulia kitu kama kitu ambacho ni kizuri sana, kwa sababu by the way ukiangalia Mwijaku amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye huaga siku zote always anamwattack sana Diamond, lakini pia kitu chochote kizuri atakachokifanya Diamond huaga kipo against na Mwijaku. Sasa baada ya kufanya hicho kitu chote, watu wakacomment kwa namna yake, lakini pia comments zikawa nyingi sana. Watu wengine wakawa wanampongeza Mwijaku kwa namna ya kugundua kwamba ukweli siku zote unatakiwa uwe ukweli. Sasa baada ya hapo Diamond Platnumz amekuja leo amecomment pale kwenye ile page, kwenye ile post ambayo Mwijaku aliposti na kusema kwamba hongera sana DC, watu wanapaswa kuwaheshimu na kujifunza toka kwenu, mifumo ya ubunifu chanya katika kutafuta riziki na sikudharau kazi mnayoifanya. Mnapambana sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aendelee kuwafunguliwa zaidi na zaidi. Dang, bana, hichi ni kitu kikubwa sana, lakini pia ukiangalia comment pale baada ya Diamond comment, Mwijaku alienda akaipini kwamba ikaa comment ambayo mtu akiingia tu pale kwenye comment, ile comment ndio inakaa ya kwanza, kwa sababu kitu kama hichi sio kidogo. Lakini pia Diamond ukiona umefanya kitu paka mtu mzima Diamond anakuja kwenye post yako, anakuja ana comment, it means kwamba ni kitu ambacho kipo serious, lakini pia ni kitu ambacho ni big news na kitu ambacho yeye mwenyewe by the way ameweza ku appreciate. Sasa baada ya kufanya hivyo, pia Mwijaku yeye mwenyewe ameweza kutoa comment hapo hapo na kusema kwamba tatizo moja, hutaki kuoa tajiri. Why? But all in all thank you na ubarikiwe kwa kutoa riski, haijalishi mtu gani au rafiki gani, umekuwa unique kwenye riski. Damn bana, hichi ni kitu poa sana, lakini pia ni kitu ambacho mtu yoyote anatakiwa kujifunza, kwa sababu maisha tunapita tu, lakini pia kwenye kupita hapo hapo kwenye maisha tunatafuta na tunakutana na watu tofauti tofauti. Yeah bana, hii ni BINA TV, so make sure umesubscribe, lakini pia make sure unaendelea ku turn on notification, make sure una comment katika video hii hapo chini, una like, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow hapo Instagram, natumia bounce_tz. Ukinifollow nitakufollow back. You gotta show some love. See you next time. Bye bye. Oh yeah.
H baba baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BINA TV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Kadisheti. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka Bina TV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.